Baada ya kutokea kifo cha mama mjamzito huko Handeni, Tanga. Sasa kama unakumbuka, mama huyu alifariki dunia kwa kudaiwa kutozwa ama kutakiwa kutoa 150,000 hospitalini, na alishindwa kutoa pesa hiyo na hadi ikapelekea umauti wake pamoja na kichanga chake tumboni. Sasa baadhi ya wananchi wametofautiana na msimamo wa serikali kwamba huduma kwa wajawazito ni bure, wakieleza kuwa wamekuwa wakitozwa fedha kuchangia matibabu. Kama unakumbuka, nchi hii ina sera yake, ambapo sera hiyo inasemekana kwamba wajawazito wanatakiwa kupata huduma au matibabu bure, lakini wamekuja juu wanawake kwamba mbona huwa wanatozwa pesa. Sasa kauli hiyo wameitoa kwa nyakati tofauti baada ya waziri wa afya Ummy Mwalimu kutoa tamko juzi akizungumzia tukio la kifo cha mjamzito na mtoto wake kilichotokea wilaya ya Handeni mkoani Tanga Novemba 11 mwaka huu, kama nilivyosema hapo awali katika kituo cha afya Kabuku, kwa kinachodaiwa kutokana na uzembe wa watumishi wa kituo hicho. Ndugu wa mjamzito huyo walidai walitakiwa kulipa shilingi 150,000, fedha ambazo familia hiyo haikuwa nazo, hivyo kusababisha kukosa huduma. Alipotafutwa jana kuzungumzia utozwaji wa gharama, mkurugenzi wa idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto wa Wizara ya Afya Dr. Ahmed Makuwani alisema taarifa rasmi ilishatolewa na waziri wa wizara hiyo Ummy Mwalimu, hivyo haiwezi kuzungumzwa tofauti na taarifa hiyo ambayo ndiyo msimamo wa serikali. Sasa kimsingi ni kwamba sintofahamu imetokea. Tayari kuna sera ambayo inasemekana kwamba wanawake wanatakiwa kupata wale wanawake wajawazito wanatakiwa kupata huduma hizo, wanatakiwa kupata huduma bure kabisa. Sasa baada ya kifo cha mwanamke kutokea huko Tanga, ndipo baadhi ya wananchi wamekuja juu kwamba hawaelewi kimsingi, kwa sababu wamekuwa wakitozwa pesa mahospitalini. Nataka kupitia kidogo baada ya kupitia kidogo maoni ya wadau kuhusiana na sera na alafu na hali halisi ambayo wajawazito wamekuwa wakikutana nayo huko mahospitalini. Moja kati ya mdau ameandika bure gani? Bure gani tena hiyo? Ni nchi gani hiyo inatajwa? Mwingine ameandika hali mbaya sana mahospitalini. Mwingine ameandika bure ipi tena? Mwingine ameandika bure huu, bure what, bure wichi, bure where. Mwingine ameandika ninachojua wamama wanalipa tena humpa dokta wala nesi, sema tu hao watumishi wa umma muda mwingine ni wanakuonea huruma kabisa. Mwingine akaandika hakuna mhudumu anahudumia bure. Mwingine amesema acheni uongo, bure msitake tuzungumze mambo mabaya. Mwingine ameandika hakuna huduma bure kwa wajawazito, hizo ni siasa tu za bongo. Mwingine ameandika watoto chini ya miaka 5 bure, lakini bado tunalipishwa, hiyo bure ikoje? Labda kuna bure aina nyingi. Mwingine ameandika tumuulize Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mwingine ameandika kwanza hao waliosimamishwa kazi huko Tanga haisaidii kabisa, maana mama na mtoto wameshapoteza maisha. Na kingine, waziri wa afya Ummy Mwalimu ndiye alitoa tamko kuwa wajawazito tutalipia sawa, tulikubali, maana hadi kadi za kliniki zinauzwa sababu ya wenye nchi. Mmesema asili tuseme nini? Nchi gani kwa huduma bure? Tanzania hii au? Ila sawa. Mwingine ameandika huo ni uongo kabisa. Jana tu pale hospitali ya Mount Meru Arusha kuna mtu kalipa 200,000 huku akijilalamikia mwenyewe kwa gharama hizo, wataendelea kuzaa kweli? Aisee, comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kile kwamba je, huduma za wajawazito ni bure? Kwa sababu sera inasemekana inasema hivyo. Sasa mimi nataka kujua hali halisi ya huko hospitalini. Je, sera hii inatimizwa kwa kiasi gani? Na huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media, media pekee iliyochangamka hapa na mimi ni Latifa Leonard Wakita. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.